Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutangaza FOA World Tour. First of all World Tour, first of all kwanza ni album yake, lakini pia ni EP ukipenda kuita hivyo, na ni EP ambayo tunaona ameweza kufanya launch album pale Uingereza. Tunaona ameweza kufanya interview na media mbalimbali pale nchini Uingereza, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba inaonyesha Diamond Platnumz anataka kuja kufanya kitu kikubwa sana. Kwanza kabisa tunaona Diamond akaandika "Here is my new FOA World Tour schedule. Turkey and Canada in the tab now." Usio Ethiopia, see you this May 7 World Tour. Usio. Sasa naanza kukutajia miji ambayo Diamond Platnumz ataenda kufanya tour, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona katika miji mbalimbali duniani ameweza kubook show. Sasa kaandika hivi, tarehe 7 Mei itakuwa ni Ethiopia pale Addis Ababa, tarehe 7 Mei 2022. Lakini pia tarehe 14 Mei, 14th May 2022 atakuwa pale Ivory Coast Abidjan, mji mkuu wa Abidjan, atafanya show. Lakini pia tunaona 28 May 2022 atakuwa pale Mwanza Tanzania. Kwa maana kidogo amependelea Mwanza pale Tanzania. Atafanya show kubwa sana. 4th June atakuwepo pale Dakar, Senegal. 4th June atakuwa pale Dakar, Senegal. 15th June atakuwa pale Nigeria, Lagos. Trace Live atakuwa katika television ya Trace, atakuwa live kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa na channel yako na kingamuzi chako utafungulia Trace Live pale Lagos. 23rd June atakuwa pale Istanbul, Turkey, na 25th atakuwa pale Switzerland, Lausanne. Afrofest up to 4 July atakuwa pale Portugal, Afro Nation 2022. 8th July atakuwa pale Brussels, Belgium. 9th July atakuwa pale Helsinki pale Finland. 14th atakuwa pale Copenhagen, Denmark. 16th atakuwa pale Oberhausen, Germany. 23rd atakuwa pale Stockholm, Sweden. 19th atakuwa pale Toronto, Canada, na 20th atakuwa pale Edmonton, Canada. 27th August atakuwa pale London. 25th atakuwa pale Freetown, Sierra Leone. Huko Sierra Leone bwana, ni sehemu ambako kuna mashabiki zake ambao wanampenda kindakindaki, au sio, na wanamkubali sana Mondi, na amefanya show kubwa sana huko. Sasa more details za Diamond Platnumz unaweza uka contact na Sallam SK. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo ni first of all world tour. Tayari ameshataja miji hapo, na tunaona maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Tunaona kaandika promo kubwa sana mzazi, ila ngoma ndo mbovu. Mwingine kaandika I can see Kenya mkuona vile tukukubali huku hajaona Kenya. Mkisema you have not to wanted to ask, nikaona nyamaze tu, maybe hatutoshi level yake. Msema jamani, kwani Hamo si yupo huko ama Hamo is there on Simba's behalf, kwamba Harmonize yupo Kenya kwa niaba ya Simba. Ehe, mwingine kaandika kwamba shida mtashout. Mwingine anasema kwamba do you know the meaning of Diamond Platnumz and Harmonize? Unajua maana ya Diamond na Harmonize? Msema hapana, promoters ndio hawako sharp wa Kenya, but anzeni na Harmonize kisha tutamalizia before December. Msema okay, let me invite him Kenya then. Msema more dates coming. Kwa tarehe nyingine zinakuja.
Wengi okay, 250 pale wanataka kuona Diamond akitua pale, lakini tunaona ni kama ka skip pengine kwa sababu ya Harmonize. Mwingine akaja hapa akaandika FOA, anasema 80 Platinum. Mwingine akaandika kwamba loading Simba tisha sana. Anasema mwingine akaja akaandika unyama mwingi, unyama mwingi brand Simba. Mwingine akaandika fire. Mwingine akaja hapa akaandika Chibu, God bless you, Musio ya jiwe. Yes, miji mingi sana ataenda na atafanya au sio, atafanya show kali sana. Mwingine akaweka fire, wengi wameweka fire hapa na love. Yeah, ni watu ambao wana show sana love kwa Diamond. Wengine wanakuja hapa wakaandika Uncle Diamond, I can't wait. Jean Baptiste Diop sema I can't wait pale Dakar, au sio? Dakar pale Senegal atakwenda kutoa show moja kubwa sana. Kwa hiyo tunaona first of all, yeah, iko good kabisa, iko good kabisa na amefanya vizuri. Lakini pia tunaona the director yake B-Boy anafanya kazi nzuri sana, na juzi akaandika me and my brother B-Boy director got another level, another one for the culture, guess the song, au sio? Guess the song and release date, au sio? Akaandika mimi bwana B-Boy director, tuko na video nyingine tayari kwa ajili yenu, otia jina la wimbo na tarehe kuachia video hiyo. Kwa hiyo tunaona watu wamekuja wamesema kwamba awesome, Simba amefanya vizuri sana, na pia tunaona amevaa ki Nigeria na amefanya vizuri. Anasema nine video we go give them, kwamba kuna video 99 tunaenda kuzitoa. Tunaenda kuzitoa nyimbo 99 B-Boy director. Hatari sana. Mbona ni hatari sana? Haya, mwingine anasema Simba the real fireman. Anasema nyimbo inayofuata ni Sona tarehe 5 mwezi wa 5. Haya, mwingine anasema kwamba Baba Leta nawaza hii ngoma huku kwetu Kongo tunaisubiria kwa hamu sana. Anasema I got a shoot to do homie. Haya, mwingine akaandika kwamba mwanangu Simba dondosha oka mzee. I need somebody, let's shine somebody, au sio? Kwa wingi wanatamani kuona more record, more song for Diamond Platnumz. Boy director anafanya fresh kabisa na tunaona ameweza kumpata director mkali sana international. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto.